Na mwanamichezo kokote pale ulipo, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, na leo hii niko hapa na mdau mkubwa wa michezo nchini, hususan hizi klabu kubwa Simba na Yanga. Yeye ni mdau mkubwa sana maarufu kama Dosa. Nitakuwa naye hapa kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea. Tunafahamu kwamba tupo kwenye tetesi za usajili, baadhi ya wachezaji wanaondoka, baadhi ya wachezaji wanakuja kwenye timu nyingine. Nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mengi kweli kweli. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji. Sasa uko vizuri?
Aise, niko kwema, niko vizuri, niko sawa sawa. Kishamba Media.
Tuko vizuri,
Mpo vizuri? Kamera ziko sawa?
Kila kitu kiko fresh.
Mpenzi wangu ananiangalia vizuri.
Ni vizuri kabisa.
Kwa hiyo jitahidini mkuweka mipango yenu sawa. Ehe, niambie.
Bwana, hatujaonana muda mrefu. Tunafahamu mwenye ubingwa amechukua ubingwa. Unatoa hongera kwa?
Kwa nini umeuliza swali gumu kama hilo?
Wananiliu aliyeshinda si anaruhusiwa kupewa hongera?
Sasa wewe ukihisi mtoto atashindwa kumpongeza babake.
Haiwezekani.
Yanga ni my team. Kwa hiyo lazima niwapongeze kwa namna yoyote ile. Achana mikasa mikasa midogo midogo ambayo imetokea nyuma. Lakini linapokuja swala la kiuhalisia lazima uwapongeze. Labda tu nitumie kipaza hiki cha sauti cha Kishamba Media. Nawapongeza sana Young Africans. Moja kwa kuchukua ubingwa, lakini kubwa zaidi ni kuandika historia ya kufunga Simba mara 5. Kwa sababu mimi kimtazamo wangu, Yanga kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo sio historia. Sio story kwangu. Story kubwa kwangu mimi ni Yanga kumfunga Simba mara ya 5. Huko nyuma sidhani kama ilishai kutokea hivi. Kwa kuwa watu wa Kishamba Media na watu makini wanaweza wakanisaidia kwenye comment. Lakini so far nawapongeza sana viongozi, technical staff, wachezaji, lakini pia mashabiki na wanachama wote wa Young Africans. Nimewapongeza katika mapambano kuhakikisha wanachukua ubingwa NBC msimu huu.
Ubingwa umechukuliwa mbele ya mtani ambapo wanafanikiwa kumfunga mara ya 5 mfululizo sasa. Na mara baada ya ile mechi, mara baada ya Simba kupoteza, sintofahamu zikaanza kuibuka pale. Tukaanza kusikia wachezaji hawajalipwa posho, tukaanza kusikia mashabiki mbalimbali wakilalamika kwamba Mangungu atoke, wengine wakaenda mbali zaidi kwamba hawamtaki Mohamed Dewji. Hii kwako imekaaje hasa?
Swala la posho sio kwa Simba. Na swala la mishahara sio kwa Simba peke yake. Bahati iliyokuwa njema, kuna vilabu vinafichwa na mafanikio kutokuonyesha changamoto zao. Watu wanaiangalia Simba kwa sababu Simba hivi sasa inapitia wakati mgumu. Lakini nikiwaambia ndugu zangu wa Kishamba Media, kuna mchezaji mmoja mimi natoka naye mkoa huu mmoja.
Mkoa gani?
Anadai mpaka anadai tena mpaka leo hajapewa mzigo wake.
Nani huyo?
Sitaki kukutajia, lakini yupo ndani ya timu moja.
Hizi hizi za Kariakoo.
Hizi hizi. Kwa hiyo wachezaji wa Simba kutokulipwa bonus zao, posho zao kwenye mpira wa Tanzania ni kawaida, isipokuwa wengineo wamefichwa kwenye kivuli cha mafanikio.
Na kwa nini ibuke mara baada ya mechi? Kwa nini wasingedai baada ya kutoka fainali? Kwa nini tu mara baada ya kufungwa na Yanga?
Simba ndio walikuwa wa kwanza kutangaza hawachezi.
Simba?
Yep. Tarehe 8 ndio watu wa kwanza kutangaza wao wafanyaje? Hawachezi.
Hawachezi.
Na mimi naamini 100% Simba amecheza kwa sababu ya shindikizo kutoka sehemu fulani. Lakini kwa akili zao, kwa mipango yao ilikuwa Simba wachezi hii mechi.
Ila kanuni siliwataka wacheze.
Sio kanuni. Hakuna timu inatumia kanuni kati ya Yanga na Simba.
Sasa pointi zingegawanaje? Bingwa angepatikanaje?
Ndio maana nikasema watu walitukula potelea mbali tu, msimu uishe hivyo hivyo. Inawezekana Irene wewe historia yako ni ndogo, lakini kuna timu ishaikugomea mechi na ligi ikaisha na bingwa kupatikana. Na hakuna mtu yote aliyochukulia adhabu hizi. Lakini Simba limekuja sakata hilo baada ya kuwa wamefungwa na Yanga, lakini wao wenyewe Simba wenyewe wamekwenda kucheza ule mchezo kwa sababu mtu fulani alisema lazima mechi ichezwe. Wameumia sana wana Simba.
Ukiwemo na wewe.
Kwa hiyo wewe pia unadhibitisha kwamba mimi nimeumia kwa sababu Simba amefungwa.
Ni mdau mkubwa wa michezo.
Kwenye engo hiyo sawa.
Na wewe umeumia.
Mchele ya mwana unasemaje wala Swahili? Sijui mchele ya mwana ufanyaje, watajua wenyewe, lakini sio faa. Wana Simba wengi wameumizwa kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo.
Huko nyuma haikuwahi kutokea kwenye kumbukumbu zangu mimi. Hii imewaumiza zaidi. Lakini cha kushangaza, kwa nini wana Simba wafungwe na Yanga wamshutumu Mangungu?
Na hapo ndipo ambapo kila mmoja anamuuliza mafanikio yote ambayo Mangungu ameonyesha kipindi chake, kwa nini hapa tu mara baada ya kufungwa na Yanga basi stori kubwa inakuwa ni kwa Mangungu?
Ndani ya Simba kuna vibaraka wa timu fulani.
Wa timu gani?
Timu ziko nyingi Tanzania. Ndani ya Simba. Na ndio maana leo wale vibaraka wengi wanapaza sauti Mangungu aondoke.
Vibaraka wa timu fulani.
Kishamba Media, semeni ukweli. Ndani ya miaka 30 Simba tumekuja kushuhudia fainali ya CAF chini ya utawala Mangungu. Nyinyi hamjui hili?
Tunajua.
Ukiangalia vizuri, moja ya historia bora ambao Young Africans kwa tunaishikilia sisi ilikuwa ni kucheza fainali ya Afrika, kombe la shirikisho. Si ndio? Na hili jambo for sure kabisa Simba ilikuwa linawaumiza. Lakini chini ya mwanaume Mangungu kaenda kufikia katika kichaka cha Yanga cha kucheza fainali. Lakini sijajua nyinyi Kishamba Media hamutambui kwamba Simba imechukua ubingwa wa ligi kuu mbele ya utawala Mangungu.
Tunajua.
Hamjui kwamba Simba ameshachukua ngao ya jamii mbele ya mtani wake Young Africans, mwenyekiti alikuwa ni Mangungu. Kombe la FA Simba hajachukua chini ya Mangungu. Kwa nini wanamshutumu Mangungu? Walitaka Mangungu walete ubingwa wa Afrika,
Asifungwe na Yanga.
asifungwe na Yanga. Kuna kiongozi gani ambaye hajaje kufungwa na Yanga pale Simba? Tusaidieni. Kuna kiongozi gani ambao wao na Simba wenyewe wanamjua ameshawahi kukaimu pale au kuongoza hajafungwa na Yanga? Jibu ni rahisi, jibu ni hakuna. Kwa hiyo wanachokifanya baadhi ya wana Simba ni kumdhalilisha na kumtukana Mangungu. Na mimi namjua Mangungu ni jembe. Na kwa taarifa nilizozipata kwa watu wake wa karibu wasema haachii ngazi ngo.
Haachii.
Haachii ngo. Wanamlaumu Mangungu. Mangungu angeleta mchezaji leo kawa top scorer ligi kuu. Ina maana hawajui hao kina Dr. Mo. Au wakatae kwamba top scorer atokee Simba.
Anatokea.
Mangungu husiki kuletwa pale. Wakatae wana Simba hawa kina nani Dr. Mo na wanapiga piga kelele wanamtukana Mangungu. Wakatae kwamba Simba haijatoa kipa bora msimu huu. Wewe unakataa kwamba Simba haijatoa kipa bora?
Kipa mwenye clean sheet nyingi.
Kipa bora, clean sheet nyingi zipi? Kanuni zile zile za msimu uliopita. Kanuni ni zile zile. Kanuni ilompa Ley Matampi kipa wa Coastal ndio hizi zitumike msimu huu. Hii haina kipengele, si ndio? Lakini wapo baadhi ya mashabiki wa Simba, tena waandamizi wa Simba, kuna watu ndani ya Simba wao wanawatumia kwa ajili ya kumchafua Mangungu.
Wanadai atoke kwa sababu kwenye uongozi wake pia licha mafanikio, lakini kinachowauma zaidi ni kwamba kwa nini wanafungwa na Yanga mara tano mfululizo licha mafanikio yote ambayo ameonyesha.
Sasa mimi nakwambia Princess Shamba, Shamba Media, baadhi wengi ya mashabiki wa Simba mpira hawajui. Wengi. Na sishangai kwa sababu wengi wa mashabiki wa Simba wanaishi Mbagala. Si ndio? Hivi kuna timu msimu duniani iliyodhalilishwa kama Real Madrid? Kuna timu? Huwa anazungumzia mara tano mfululizo ndani ya miaka mingapi? Minne. Madrid kafa mara nne mfululizo, goli 4, goli 5, goli 6, goli 3. Msimu huu upo. Lakini sasa shida eti kwa nini kafungwa na Yanga? Sasa kama Yanga bora simfunge Simba?
Kwa nini sasa awe bora kwa nini Yanga awe bora kuliko Simba? Ndo anahitaji hapo. Simba nao inabidi wawe bora.
Haiwezekani patikana bora wawili. Na kama ingekuwa tunatafuta bora wawili, na maana kombe lisingetolewa, si ndio? Kwani wakati huo Simba anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, tulikusia kwa tunapata kama Simba bora? Tumekubali kwamba Simba msimu wa miaka 4 mfululizo Simba bora. Hatukuwahi kumtukana mtu, isipokuwa sisi tulikuwa tunafukuza tu wachezaji. Kuna mwaka Hersi alishatoa wachezaji karibia wote kina Yondani.
Ndo Anasema kujitafuta huko,
Na wao wajitafute taratibu. Alafu ubovu wa Simba uko wapi?
kufungwa na Yanga.
Kufungwa tu na Yanga ndio ubovu. Tuna safari ndefu sana kwenye mpira wetu. Safari ndefu na safari mbaya. Yaani umefungwa mechi mbili kwenye msimu mmoja unasema timu hiyo mbovu. Tena mpaka kuna baadhi ya wasanii wanamwambia Dewji fukuza viongozi wote. Kweli? Haya, hawamtaki Mangungu, wanamtaka nani?
Achaguliwe kiongozi ambaye anaweza akairudisha ile heshima ya Simba, Simba ambayo ilikuwa inaogopeka, Simba ambayo ilikuwa inachukua makombe.
Simba hii hiyo ilikuwa inachukua makombe ya Irene, haija kucheza fainali ya Afrika. Miaka 30. Tupo pamoja? Simba hii ambao wao wanaikashifu, wanaidharau mpaka mwenyekiti, ndio hii imeenda fainali. Tena kina kucheza fainali na bingwa wa Afrika RS Berkane. Kabana makalio kafungwa chuma mbili. Hiyo wanaizungumzia wao kwa hali akija hapa anapiga chuma tano. Mazembe kwa akija hapa anampiga Simba chuma ngapi? Tano. Wao ndio kulalamika kule. Lakini kuna chuki binafsi kwa Mangungu. Na hii yote kwa sababu moja, Mangungu hana hela. Shida sana. Tanzania ukiwa huna pesa kila kitu kwako kitakuwa kibaya. Lakini shida nyingine kwa jicho la ndani kabisa ndani ya Simba kwenye viti wawili. Mwenyekiti mmoja anatoka kwa mtu mwenye kuwa na mzigo, mwenyekiti mmoja anatoka mashabiki kama kina Kisugu walala hoi hao. Nani atasikilizwa hapo? Kwa maana hiyo mwenyekiti ambaye anatokea kwa upande wa wenye pesa, ni amzungumzia nani mwenyekiti wa bodi huyo? Lazima watu wamuone ndio kiongozi. Lakini kumbe mwamba Murtaza Mangungu anafanya kila jitihada jinchazi au abaki kwenye ligi yetu.
Abaki Simba.
Abaki Simba. Leo hii Mangungu afai, Mangungu afai. Wamlete baba yao. Waambie Mangungu taarifa nilizokuwa nazo anasema yupo sana.
Bado yupo.
Na kama ukitaka kumuondoa basi wamuondoe kwa mkutano mkuu.
Nimesikia mashabiki wengi wa Yanga wanakwambia Simba hawawezi hizo mambo za kuwataka viongozi waondoke. Wao ukiwapa tu hizo mambo walifanya hivyo hata kwa bodi ya ligi wakahakikisha mpaka viongozi wameng'oka. Kwa hiyo kama wanahitaji Mangungu waondoke, wapewe kitengo wao, watahakikisha Mangungu wanaondoka.
Hao mashabiki wa Yanga hao. Kwa hiyo wanataka kuwatetea Simba muondoe Mangungu. Umuondoe mtu kwenye madaraka kwa fakti. Utoe faili, bwana Mangungu ametufelisha 1 2 3. Ametufanikisha 1 2 3. Tunapima kwenye mizani, si ndio? Hata kama sisi mashabiki wa Yanga tunachukua jukumu la kumuondoa Mangungu, tumuondoa kwa vigezo gani? Kwa kutumia power au kwa kelele? Haiwezekani. Mangungu amefanya 1 2 3 4 5. Anahitaji heshima. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba. Moja, wana kiongozi bora. Lakini pia wana kiongozi ambaye amewapelekea wameandika historia ya Afrika. Lakini kiongozi huyo amevunja historia ya Yanga kucheza fainali. Leo hii Irene, wewe ndani ya miaka yako umeshuhudia timu mbili zinacheza fainali. Yanga mwaka wa juzi na Simba juzi. Si ndio? Ni fahari kwako wewe, pia utaungana na watu ambao Mangungu hafai. Utaonekana wewe ajabu. Hey. Kwa ndio hivyo bwana, Mangungu, imani ya wana Simba wenye akili timamu wanaamini Mangungu anatosha kuiongoza Simba. Lakini wale vibaraka wa mwenyekiti fulani na timu fulani, wale ndio wametumwa muondoe Mangungu. Na Mangungu yupo.
Yupo Sawa, tunafahamu sasa hivi tupo kwenye dirisha la usajili unakaribia.
Yupo sana.
Kwa hiyo tetesi za usajili zimekuwa ni nyingi sana. Tumeona ujio wa Miguel Gamondi pale Singida Black Stars, lakini pia tumemwona Florent Ibenge pale Azam FC. Miguel Gamondi ni anafahamika vizuri tu, ni mmoja ya mtu ambaye alifanya ubaya ubwela mpaka Simba kupokea kikombe cha chuma 5-1. Kwa ujio wake mara ya pili akiwa Singida Black Stars, wewe kama mdau mkubwa wa michezo, hili kwako lipoje?
Gamondi ni kocha bora sana. Na ni kocha ambaye ametengeneza historia yake kubwa akiwa na Yanga. Lakini tunajiuliza ubora wa Gamondi anaweza kauonyesha akiwa na Singida,
Kivipi?
Ubora wa Gamondi anaweza kaja kauonyesha Singida ikicheza na Yanga. Unajua mambo lazima tujiulize. Gamondi tunajua ni kocha bora alivyokuwa Yanga, si ndio?
Wa Yanga.
Je, yupo Singida? Je, akiwa Singida ikicheza na Yanga ataonyesha ubora wake? Kuna mambo mengi sana unajua. Kuna mambo mengi sana, lakini sisi watu wa pwani tunasema funika kombe mwanaharamu apite.
Kwamba huo ushindani tusitegemee kuuona.
Nimesema hivi, funika kombe mwanaharamu apite.
Dosa wewe ni funguka Dosa.
Sikusema ushindani, nimesema Gamondi ni kocha mzuri.
Ndio.
Je, anaweza kuja kuonyesha ushindani Singida ikicheza na Yanga?
Wewe uone huo ushindani
Anauona. Nauona. Irene amecheka sana hapo.
kwamba Miguel Gamondi hawezi kuchukua pointi 3 kwa Yanga.
Kama alishindwa Benchika, nani Gamondi pia atashindwa. Benchika si unamjua? Alikuja timu gani? Simba. Akiwa kocha bora wa Afrika msimu ule. Lakini pia alishindwa. Lakini ujio wa Gamondi, ujio wa Ibenge unaongeza chachu kwenye ligi yetu ya kiushindani. Kama bodi ya ligi wakiendelea kuisimamia vizuri ligi yetu kwa kanuni na sheria, tunaweza kuja kupata surprise msimu unaokuja. Lakini kama tumejitengea kisiasa zetu, misimu minne achukue Yanga, misimu minne achukue Simba, hatuja kuja kuona ubora wa Ibenge, hatuja kuja kuona ubora wa Miguel Gamondi. Sawa? Lakini nataka niseme kitu kimoja, Ibenge kwenda ndani ya Azam FC. Wakati Ibenge anatambulishwa na Azam, bahati iliyokuwa nzuri, mimi nilikuwa niko karibu na mashabiki wa Simba na baadhi ya viongozi wa Simba
Ulikuwa nao karibu.
kwenye story 2 2 3. Lakini mimi nakwambia Kishamba Media, moja ya watu ambao wamefurahia maisha Ibenge kutangazwa Azam ni Simba Sport Club.
Kwa nini?
Wanaamini moja ya kocha ambaye akipewa timu anaisumbua Yanga ni Florent Ibenge. Kwa ndani ya akili ya watu wa Simba wanaamini Ibenge kuwa Azam, wanaamini fika Azam wana pointi 6 mbele ya Yanga. Hili jambo la kusubiri na kuona. Sawa? Sijui unaona vizuri? Haya mambo yapo. Inawezekana ikawa ufahamu, lakini mimi nakwambia 100% Ibenge ni mwanachama wa Simba.
Ibenge.
Ibenge ni mwanachama wa Simba.
Kwa hiyo nataka kuniambia msimu ujao Ibenge akiwa na Azam akikutana na Simba ni anamwachia tu pointi hizo.
Ndio maana nikasema mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu msimu ujao, hususan kwenye ufunguzi, ni Yanga na Azam.
Hapo inabidi uweke vizuri. Mimi tu sijaelewa.
Inawezekana tujaelewa kwa utashi wako, lakini hivi narudia kusema mechi inayosubiriwa kwa hamu kubwa msimu unaokuja ni Yanga na Azam. Je, Ibenge? Sababu Ibenge atakuwa na akili mbili. Moja, mabonus yaliyowekewa na Azam, lakini pia anaona kabisa familia yangu ya Simba na iachaje nikifungwa na Azam, nikifungwa na Yanga, si ndio? Ndio maana nasema kuna vita.
Ni kubwa.
Lakini Yanga naye pia anaamini Gamondi kuwa kule, anaamini huyu mnyama pia akashapata upinzani mwingine. Wewe unafikiri watu walifurahia yule kocha wa Simba alivyokuwa kule Zanzibar, alivyofundisha Singida? Ile mechi uliiona ile? Unafikiri watu walifurahia? Wewe mechi imekuja kuamuliwa dakika za jioni na Pacome. Singida kila wanafanya mtu kaeka mguu namna hii. Kuna kibaba kimoja kinaitwa Mohamed Demaro iko. Wamepotezwa wote pale katikati. Alafu Uchebe anakuambia hivi tu. Mechi iliyofuata akamwambia Uchebe tusizingue. Tuachie hii timu. Kwa hiyo mambo yasubirini. Na naamini ngao kwenye ufunguzi wa ngao Yanga na Azam.
Yanga na Azam, Simba na Singida Black Stars.
Sasa utapata picha Gamondi ni mwanachama wa timu gani, Ibenge ni mwanachama wa timu gani.
Umezungumzia hapo tu Ibenge kukutana na Yanga, ni uhakika kuchukua pointi 6. Ni nini kitatokea pale Ibenge anapokutana na Simba ikiwa yeye umesema ni mwanachama wa Simba? Nini kitatokea? Ni atakubali kweli kuachia Simba pointi zote? Simba anaweza akachukua pointi zote 6 kwa Azam juu ya Ibenge?
Azam. Azam huyo Azam. Hata kombe lipo uwanjani, ikiwa anacheza na Simba achukue ile kombe.
Analiacha.
Analiacha. Haliachi kwa ushindani, Analiacha kwa mahaba ya Simba.
Azam FC.
Kombe lile pale uwanjani, Azam anacheza na Simba, hashughuliki nalo lile.
Kwa nini?
Lakini ngoja kombe liwe uwanjani afu Azam acheze na Yanga.
Ni kwa nini hicho
Dakika 90 zinaisha watu hawafungani. Watu wanaenda kufungwa kwenye penalty huko. Ni kwa sababu ndani ya hivi timu kuna wachezaji wana vinasaba na timu hizi mbili za Kariakoo. Kuna viongozi wa hivi vilabu vingine wana vinasaba na hivi vilabu vile vya nini? Vya Kariakoo. Ndio maana zamani Yanga ilikuwa ni story kubwa, issue kubwa kumfunga Namungo FC. Namungo timu tu ya medium hiyo. Lakini Yanga ikifika pale Namungo kumfunga yule jamaa ilikuwa ni ndoto. Kaja kumfunga juzi baada ya Nabi kwenda kuvunja ule utete. Kuna baadhi ya timu zina vinasaba na timu za Kariakoo. Kama Yanga kumfunga Coast, vita hivyo. Coast nzima Tanga wanaungana Yanga sishinde. Lakini ngoja Simba ende Tanga pale. Coast anachukua 4, anachukua 3. Kwa hiyo jambo usilishangae, haya mambo yapo. Yanga na Mina na timu zake na Simba na Mina na timu zake.
Kwa nataka kusema ule ushindani ambao tunautarajia uwepo huku Miguel Gamondi pale Florent Ibenge huku Fadlu Davids Yanga bado hawajamtangaza kocha wao mpya, ni tusitegemee kuwepo kwa sababu hawa watu wote wana mapenzi na klabu zao.
Ushindani wanatakiwa usubirie Kishamba Media. Ni ushindani Singida akicheza na Simba,
Sio akicheza na Yanga.
Azam akicheza na Yanga. Huo ndio ushindani. Lakini pia usisubirie ushindani wa Yanga na Simba, hakuna.
Ushindani wa
Na Yanga na Simba hakuna.
kivipi? Hii ni dabi ujue.
Nisikilize, hii ni dabi. Dabi lina tafsiri pana. Sawa, dabi lina tafsiri pana. Yanga ni kama vile mzazi aliyejua kitovu cha mwanae kakifikia wapi kwa Simba. Si unaelewa Kiswahili hicho? Yanga ni kama vile mzazi anayejua kitovu cha mwanae kakifikia wapi, hususan anapokwenda kucheza na Simba. Na ndio maana unamuona Simba hata kile kipindi Simba ina Chama, ina Miquissone, ina nani, alikuwa na struggle sana kumfunga Yanga. Yanga hapo ilikuwa ina kina Desmond Nchimbi, Paulo Boxer, Alisonso marehemu. Hapa katikati sisi kuna Jafari Mohamed, si ndio? Kina Yondani. Kuna yule beki nani yule mwingine yule mrefu yule. Alikuwa tumempa captain. Si ndio? Wachezaji tu wa kuungaunga, lakini Simba alikuwa na struggle kumfunga. Lakini Yanga angalia. Wachezaji wale wale wa kuungaunga wanaenda kumpigia Simba. Kwa hiyo usitarajie upinzani wa Yanga na Simba. Atakiamka tu kwenye mipango yake huko nje ndio anakwenda kufanyaje? Kushinda. Lakini upinzani tunausubiri kwenye ligi kuu msimu huu. Yanga acheze na Azam. Simba acheze na nani? Na Singida Black Stars. Tumuone Mwalimu Gamondi baada ya kupewa wanachama na club atakubali kufungwa na Simba?
Wanachama wa klabu gani?
Tuone Ibenge baada ile kadi aliyopewa na mnyama atakubali kufungwa na Yanga na Yanga hapo ikiwa iko Azam.
Na Simba? Na ikiwa iko Azam ndio.
Ndo Azam na nani hapo? Na Yanga atakubali? Acha haya mambo. Hupo Irene.
Yana siri nzito.
Mambo makubwa kwenye mpira. Lakini tuna kwa sababu tumeshazoea tunaenda nao tu vile vile. Tushazoea tunaenda nao vile vile, msimu kisha ndo umeisha, bingwa ushajulikana, basi tunaanza moja.
Dosa, tumalizie hapa. Kuna baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba wale vigogo kabisa, inasemekana wanahitaji kuondoka kwa sasa, wanaachiwa, akiwemo Tshabalala anaondoka bwana, ni kweli?
Tshabalala inatosha kucheza Simba. Miaka 13. Hata Ronaldo pia kufanya hivyo pale Madrid na alipata mafanikio makubwa. Tshabalala kiuhalisia tu, kiubinadamu anatosha kucheza Simba. Iwe anaondoka kwa majungu, iwe anaondoka kwa ofa, iwe anaondoka kwa kitu chochote. Lakini kwa utumishi wake ndani ya Simba, kwa heshima yake ndani ya Simba, it is enough. Aende anapotaka kwenda. Ingawa tunasikia kwamba upande wa pili wanamnyemelea.
Yanga au
Upande wa pili nimesema.
upi sasa?
Upande wa pili kuna Azam, upande wa pili kuna Yanga, upande wa pili kuna Namungo.
Dosa, nyoosha maelezo, tuweke wazi Dosa,
Wewe ndo nataka nitaje Yanga, lakini nimesema hivi upande wa pili.
nyoosha tu maelezo, kama ni Azam, kama ni Singida, kama ni Yanga pia sio mbaya, ni tetesi tu pia.
Upande wa pili wa Simba. Tunazungumza kama tetesi.
Tetezi nimesikia Young Africans wanamtaka. Si ndio? Na sio kwamba kachoka, isipokuwa amechoka kucheza ndani ya Simba. Kwa hiyo mimi nikiwa na mshauri, napata nafasi hiyo namwambia Tshabalala ondoka Simba. Heshima yako itapotea. Mashabiki zako wao wengi wanaishi Mbagala. Mashabiki zako kina Dr. Mo hawana shukrani. Kina GB hawana shukrani, ondoka. Shabiki anaitwa mchungaji. Ondoka. Kwa hiyo Tshabalala muda umefika kuondoka ndani ya Simba. Ingawa wapo wachezaji wengi wanahitajika kuondoka. Kapombe alipiga kuondoka. Lazima timu ipate changamoto mpya, damu mpya. Inawezekana ikawa ni mchezaji mkubwa lakini desire, matamanio imeshafanyaje? Imeshakata. Hata duniani timu kubwa kubwa mchezaji akikaa miaka 5, 6, wai Tshabalala, wai Kapombe, miaka 13, 12 unakaa ndani ya timu moja. Inatosha, mwambie ni aende. Lakini kuna mtu anakuja hatari hapo. Kwa taarifa za ndani nilizopewa, mtu anakuja kuchukua nafasi ya Tshabalala sio mchezo.
Nani? Nani?
Muda uruhusu, tutakuja kukwambia Kishamba.
Tetesi tu
Tetesi tu, lakini nitakuja kukwambia.
za ndani hizo.
Nitakuja kukupa.
Bwana Dosa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, karibuni sana Kishamba Media. Moja ya chombo ambacho kinafanya kazi kubwa basi ni Kishamba Media. Na mimi nikiri kama mdau wa mpira, kama shabiki wa timu, natamani sana mara kwa mara nifanye kazi na Kishamba Media. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa umri tutaendelea tena siku zijazo.
Inshallah.
Asante sana.
Mtazamaji wa Kishamba TV, umetoka kumsikia hapa mdau wa michezo nchini maarufu kama Dosa. Amezungumza vitu vingi sana sana sana, hususan anakuambia msimu ujao tutegemee ushindani ambao utakuwepo kati ya Yanga pamoja na Azam, huku na Florent Ibenge pale ambapo atakutana na Yanga, lakini pia tutegemee Miguel Gamondi pale ambapo atakutana na Simba. Nini ambacho kitatokea? Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji.